Mwenye macho siku zote haambiwi tazama. Huu ni mwaka wa 30 tokea mfumo wa vyama vingi uanze. Jimbo la Mtambwe lilikuwa likichukuliwa na CUF Sefu, kwa sasa limegeuka, limekuwa na ACT Wazalendo, ila wabunge wetu na wawakilishi wetu walitufanya sisi sote ndani ya jimbo hili kuwa watu wagonjwa wa akili au ni maiti. Na nazungumza hivyo kwa ushahidi. Kila anayepata, iwe ni mbunge iwe ni mwakilishi, wanachokifuata first only, waanza kututafutia ambulensi, yaonyesha dhahiri shahiri kwa sisi wametufanya kuwa na wagonjwa, na kweli ni wagonjwa kweli, na tutaendelea kwa wagonjwa pindipo kuwa hatutakuwa makini. Tumepata mgombea kijana anayependeza, tunataka tubadilishe mazingira ya jimbo la Mtambwe. Mtu mke wake amtongozi. Angalieni mfano wa mheshimiwa hayati mbunge wa Gando, Mheshimiwa Alifa, alikuwa akitutongoza sisi yule, alikuwa yeye mwenyewe tayari amejipangilia. Leo hawa kila siku kiguu na njia, mwisho wa siku unakufa, unasaidiwa kipolo cha kilo 5 sukari au unga. Mtu anasaidiwa wakati hali ya kuwa bado ni mzima. Huwezi kumsaidia mtu tayari kwa kashakufa. Waheshimiwa, kwanza vijana wewe, vijana wewe, mko tayari? Mko tayari? Hatutakuwa punguani wa akili. Nilikuwa ACT Wazalendo, nilianza na CUF, nikatoka nikawa ACT Wazalendo. Kwa sasa sitafuni maneno, wala mimi sio mtu anafunua, natumia akili zangu. Natangaza rasmi, waandishi wa habari sogeeni, kuwa mimi CCM oye, kuanzia leo hii navua koti la ACT Wazalendo, navaa koti la Chama cha Mapinduzi CCM. CCM oye!